Kwaje, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi TV, Wasafi News. Tuko na producer Ayo Lizer, Lizer Classic. Au unaweza kumuita mume wa mtu kwa sababu sasa hivi ameshapiga hatua, ameingia kwenye ndoa. Lizer, inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawa.
Ya, kama kawa.
Lizer Classic sasa hivi ni mume wa mtu rasmi, ameingia kwenye ndoa, lakini ndoa yake imekuwa ya kimya kimya sana. Kwa nini imekuwa ya kimya kimya sana?
Kwa sababu ilikuwa ni ya haraka. Kwa sababu za kifamilia zaidi, ilikuwa ni ndoa ya haraka. Kwa hiyo waliopata taarifa walikuwa ni wachache.
Hii ndio imesababisha labda watu wa WCB kutohudhuria kwa sababu hatukuona watu wa WCB.
Ya, walipata taarifa zikiwa zimebaki siku chache. Kwa hiyo wengine walikuwa tayari wana majukumu yao. Kwa sababu siku nafunga ndoa ndio siku ambao watu wako Nigeria wameenda kuchukua tuzo. Boss mwenyewe Diamond yuko Cameroon, ndio siku ile ambayo mimi nafunga ndoa. Kwa hiyo hawakufika, sio kwamba hawakupata taarifa, hawakufika kwa sababu walikuwa na majukumu yao. Na siwezi kulaumu kwa sababu ilikuwa ni haraka, kwa hiyo taarifa wamezipata zimebaki tu kama siku mbili. Yeah.
Hivi ni vitu gani ambavyo Lizer ameviangalia mpaka akasema da, hapa nilipofikia mimi nahitaji nichukue jiko niweke jiko ndani?
Kwanza unaona mwili wangu kwanza. Kamwili kadogo kadogo. Hii inasababisha unakuta kula. Kwa sababu si maproducer unakuta tunafanya kazi sana, tunajisahau mpaka muda wa kula. Naweza nikakaa siku nzima bila kutia chochote mdomoni kwa sababu kazi zetu ni kazi za kutumia akili sana. Kwa hiyo nikiwa na mke, nimeona nikiwa na mke nitakuwa nakumbushwa hicho kitu, au nikijisahau naweza nikajikuta chakula kimenifuata mpaka studio. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kurahisisha mambo.
Aya, sawa, nitajie vigezo vitatu ambavyo uliviangalia kwa Najma mpaka ukasema yes, huyu anafaa kuingia naye kwenye ndoa.
Kwanza kabisa ni mzuri kwangu, mimi naona ana sifa zote ambazo mimi nilikuwa nazihitaji. Pili ni mkarimu. Nimeona ni mkarimu kwa ndugu zangu kwa sababu nilikuwa nimeshamaliza mwaka mmoja na nusu niko naye. Alafu pia ananipenda na mimi nampenda. Kwa hivyo ni vitu vitatu kwangu.
Lizer, umeingia kwenye ndoa. Labda tupe utofauti wa maisha ya kuingia baada ya kuingia kwenye ndoa. Ni vitu gani ambavyo vitabadilika kwa Lizer baada ya kuingia kwenye ndoa?
Vitu ambavyo vitabadilika kwa sababu ndo nimeingia hata sina muda mrefu, sijajua hata kama kuna vitu gani vitabadilika. Sema ninachojua labda kwamba labda sasa hivi nitatoka nyumbani, nitaangaliwa umevaaje nini, vitu kama hivyo.
Una neno gani la kumwambia Najma, mama wa watoto wako sasa, ambaye sasa hivi rasmi mmeingia kwenye maisha ya ndoa?
Neno la kumwambia tu kwamba amenipenda mimi, nafanya kazi za muziki. Sisi tunaofanya kazi za muziki mara nyingi ni kazi za usiku usiku. Kwa hiyo mara kadhaa atakuwa analala peke yake, lakini nadhani ameshalizoea hilo swala kwa sababu hata katika mahusiano yetu ya kawaida alikuwa ameshazoea. Kwa hiyo nadhani haitompa tabu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba mimi nafanya kazi ya muziki na kazi zetu wanamuziki ni kazi za usiku usiku. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto ambayo anatakiwa awe tayari kukabiliana nayo.